Alina Human.
Nurdin.
Your mother's name?
Zubeda.
Your sister's name?
Rode.
You have a brother.
Yes.
His name?
Khalid.
Khalid. What is your favorite food?
Pizza.
Wow, pizza. What's your favorite color?
A blue.
Blue. Why blue?
There is other color.
Wow, because of Azam color. Who is your favorite player?
Dube.
Dube. Why Dube?
I don't know.
You don't know. So any word to your father and your mother?
Hmm?
Any words to your father and your mother?
What does that mean?
Any word maybe you will like her, you can say, I love my mom, I love my father.
I like my dad
Why that?
because he takes us out.
Wow. So your favorite team here in Tanzania?
Azam.
Do you know Simba?
Yes.
One player for Simba, from Simba?
No.
Do you know Yanga?
Yeah.
Do you know any player from Yanga?
Yeah.
Human.
Mayele.
So I want to know the sign of Mayele.
Hmm?
Any sign of Mayele when he scored the goal.
He does like this.
Okay, I want to see. I want to see. Show me.
Like this.
Okay. So Azam should be signed Mayele next season.
Yes.
Why?
Because he's good.
It's good. Okay.
Good player.
No one, no other player from Young Africans you like?
From what?
From Young Africans, there is no others. So you want Mayele here in Azam? Any words to Mayele? Maybe he can listen you.
I don't have any.
But you want hear him.
Huh?
You want him here?
Yes.
Okay.
Which player you like in Azam?
Another Dube.
You know him?
Mm-hmm.
You know him? Where he is? I want to where?
Mm.
Look there. Do you see? Unamwona Dube? Umeridhika? Haya, upimbe kusainiwa Mayele. Mtazamaji wa Ayoma Media, hapa ni katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, na kwa sasa tunashuhudia kikosi cha AZAM FC kikiwa kinafanya maandalizi ya kujiandaa na mchezo wao mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Ihefu kule mkoani Mbeya, na wataifuata timu hiyo pengine majira ya kesho siku ya Jumamosi. Mchezo wenyewe ni Jumatatu siku ya tarehe 13 katika uwanja ule wa Ihefu pale Highland Estate jijini Mbeya. Mchezo mwingine huu wa kuzisaka alama tatu kwa timu zote mbili, na tunafahamu namna ambavyo Ihefu wamekuwa wakatili katika uwanja wao nyumbani, na yoyote anayekwenda pale lazima ahakikishe kwamba pengine lolote linaweza likatokea. Tunafahamu Ihefu ndio wale ambao walikuja kutibua mipango ya Young Africans kwenye kutimiza unbeaten 50, lakini kwenye mchezo wa raundi ya kwanza AZAM FC walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 katika uwanja huu huu wa Azam Complex, na leo tunawashuhudia wakifanya maandalizi hayo, pengine itakuwa maandalizi ya mwisho katika uwanja wao nyumbani kabla ya kwenda kuwavaa Ihefu siku ya Jumatatu kule Mbeya. Na kwa kifupi tu, AZAM FC wao katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa wamecheza michezo 24 wakifikisha alama 27. Lakini kwa upande wa Ihefu wao tunakumbuka wakati wanacheza na Young Africans walikuwa hofu hali kabisa, nafasi za mwishoni kabisa, lakini kwa sasa wapo katika nafasi ya 8, michezo 24 wakiwa wamejikusanyia alama 30. Unaona kabisa namna ambavyo walipambana kutoka nafasi za chini mpaka sasa wapo katika nafasi ya 8. Tunafahamu kwa mwezi wa pili wamefanikiwa kutoa mchezaji bora akiwa ni Yacouba Songne kwa upande wa kikosi hicho cha Ihefu. Hapa tunawashuhudia kocha yuko hapa, kocha mchezaji Agrey Morris akiwa hapa na kikosi hiki, lakini tunamshuhudia Kadena naye yuko hapa, lakini pia yupo kocha Kariongala naye yuko na vijana wake hapa wakifanya mazoezi hayo na maandalizi kuelekea katika mchezo wao huo dhidi ya Ihefu siku ya Jumatatu kule mkoani Mbeya. Tunashuhudia baadhi ya nyota hapa wa Azam FC. Tunawashuhudia wakina Sospeter Bajana, tunamshuhudia hapa Abdallah Heri Sebo, tunawashuhudia hapa wakina Prince Dube, tunawashuhudia hapa wakina Daniel Amo, tunawashuhudia hapa Ayub Lianga, Kibre Junior pia yuko hapa namuona pia Tepsi Evans, namuona pia Edward Charles Manyama, namuona Lusajo Mwaikenda, namuona Crispin Kachwele yule ambaye aliwatanguliza kwenye mchezo wao wa mwisho ambao walicheza hapa na Mapinduzi kwenye mchezo wa kombe la Azam Sports Federation na kufanikiwa kutinga katika hatua ya robo finali. Lakini namuona pia Idris Ilunga Mbombo, namuona Yahya Zaid akiwepo hapa, namuona Abdul Suleiman Sopu, James Akamiko, lakini yuko pia Nathaniel Chilambo, mmoja wa wachezaji ambao pia walifunga goli katika mechi ya FA. Tunamshuhudia hapa. Sawa, tunamshuhudia hapa pia Maliku Ndoe, ana muonekano tofauti kidogo. Tulimshuhudia wakati anakuja Tanzania alikuwa nywele zake ni ndefu kidogo, lakini leo tunamshuhudia tofauti. Lakini pia tunamshuhudia hapa Idi Nado, mmoja wa wachezaji ambao wapo katika kikosi cha Azam FC kwa muda mrefu. Ismail Aziz Kada naye yuko hapa, mmoja ya nyota wa Azam FC pia tunamshuhudia hapa. Lakini tunawashuhudia pia magolikipa wa Azam FC. Kwa mbali kidogo tunamshuhudia golikipa nambari 1 Al Ahmada, lakini tunamshuhudia pia Zuberi Foba, lakini pia golikipa ambaye alisajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili Abdullahi Idrisu naye pia yuko hapa. Timu hii ipo chini ya kocha Kari Ongara, Aggrey Morris kocha mchezaji, pamoja na kocha Kadena. Wote hawa ni makocha ambao wanakinoa kikosi hichi cha Azam FC ambacho kinashika nafasi ya tatu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia wapo nyota kadhaa wa Azam FC, Isa Ndala, lakini pia Cleophas Mkandala naye yuko hapa. Wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine wanafanya maandalizi ya mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Ihefu. Pengine tutakwenda kushuhudia mchezo mwingine mzuri wenye burudani ya kuvutia sana. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango.